Mambo vipi mtazamaji wa channel ya Engineer Cleaning Service, na kukaribisha tena kwenye video nyingine tukielezea mambo mbalimbali ya usafi. Na leo ninapenda kukuelezea hatua kwa hatua au hatua za kufuata kusafisha nyumba hasa msimu huu kuelekea sherehe za Eid. Kama hujasubscribe bado kwenye channel yetu, tafadhali bofya kitufe cha kusubscribe na uweke notification on ili kuweza kupata dondoo mbalimbali na tips mbalimbali, ili uweze kupata pia message tunapoposti video yetu kwenye channel yetu. Na hapa kuna hatua kadhaa za kufuata ili uweze kusafisha nyumba yako kwa urahisi, hasa msimu huu wa kuelekea sherehe za Eid el-Fitr, ili nyumba yako iwe na muonekano na mvuto mzuri. Hatua ya kwanza, panga kazi kwa muda. Kabla ya kuanza usafi, tengeneza ratiba ya usafi ili kuepuka kufanya kazi nyingi kwa mpigo. Jua ni maeneo gani muhimu zaidi ya kusafisha na hakikisha kuna muda wa kutosha. Hatua ya pili, anza na vyumba vya kula chakula au vya kulia chakula, sebuleni au dining. Sherehe ya Eid mara nyingi hufanyika kwenye vyumba vya kulia chakula. Hivyo ni muhimu kusafisha meza, viti na sakafu ya chumba hicho. Osha vyombo vya sherehe kama vikombe, sahani na vikapu vya matunda na hakikisha vinang'aa, yani viko clean. Na hatua ya tatu, fanya usafi wa jiko. Jiko ni sehemu ya msingi kwenye sherehe za Eid. Hivyo hakikisha ni safi kabisa. Safisha jiko, oven, sink na jokofu. Osha vifaa vyote vya kupikia na hakikisha hakuna mabaki ya chakula yaliyosalia. Na hatua ya nne, osha madirisha na milango. Madirisha na milango ya nyumba yako ni sehemu ya kwanza zinazokutana na wageni. Safisha madirisha na milango kwa kutumia sabuni nyepesi ya maji ili kuondoa uchafu na vumbi. Namba tano, hatua ya tano ni kusafisha vyombo vya mapambo. Kama una mapambo ya Eid kama vile vikapu vya zawadi, vyombo vya decoration, hakikisha ni visafi. Futa vumbi na osha vitu kama vases, taa za mapambo na picha za ukutani au picha za familia. Hatua ya sita, osha sakafu kote nyumbani. Kwenye maeneo yenye sakafu ngumu, tumia mfagio au vacuum cleaner ili kuondoa vumbi na uchafu. Kwa maeneo yenye carpet, tumia vacuum cleaner kwa ufanisi zaidi. Na hatua ya saba ni usafi wa bafu na vifaa vya familia. Hakikisha bafu na choo viko safi. Osha vyombo, osha vyoo, vichwa vya maji vya choo, maanisha lile tundu la choo, kusafisha vizuri, pia maeneo ya sakafu. Tumia sabuni au madawa ya kuua bakteria kuhakikisha ni salama kwa familia na wageni. Hatua ya nane, tenga sehemu za kula na sehemu za kupumzika. Tafuta mahali pazuri pa kuweka matunda, vitafunwa na vinywaji kwa wageni. Pamba meza na viti kwa mapambo mazuri kama vile madoido ya maua na vitambaa vya meza au vikapu. Hatua ya tisa, jua mahitaji ya watoto. Ikiwa familia yako ina watoto, hakikisha kuna maeneo ya usafi kwao kama vile viwanja vya kuchezea na kwamba maeneo hayo yanahifadhiwa vizuri na kwa usalama. Hatua ya 10, angalia maeneo ya mapambo ya nyumba. Angalia maeneo ya mapambo ya nyumba kama vile ukuta na viti. Pamba kwa rangi nzuri au mapambo ya maua kwa kuongeza furaha na mvuto kwenye nyumba yako. Namba 11, hatua ya 11, angalia nguo za sherehe. Ikiwa kuna nguo za sherehe ambazo watu watavaa kwenye Eid, hakikisha zinakuwa safi na zimepangwa vizuri kabla ya sikukuu. Hatua ya 12, angalia upepo wa hewa na maji. Hakikisha kuna upatikanaji wa hewa safi na maji safi kwenye nyumba yako. Safisha vizuri sehemu za kupitisha hewa ndani ya nyumba. Hatua ya 13, safisha zana za mapambo ya Eid. Ikiwa kuna vifaa vya mapambo kama vile taa za Eid Au vikapu vya zawadi, safisha kabla ya kuvitumia. Hii inasaidia kuongeza mvuto wa sherehe. Hatua ya 14, futa uchafu wa sakafu kwa ufanisi. Tumia brush ya sakafu au mops yenye sabuni. Hakikisha hakuna vumbi, uchafu au nywele kwenye sakafu za nyumbani. Na hatua ya mwisho, weka vitu mahali pazuri. Baada ya kusafisha, panga vitu vyote vizuri. Weka vyombo vya sherehe, mapambo na vitu vya sherehe kwenye sehemu zinazofaa. Basi ukifuata hizi hatua utaweza kusafisha nyumba yako vizuri na kufanya iwe na mandhari nzuri ya kuvutia kwenye sherehe ya Eid, ikiwaletea furaha na ustawi kwa familia na wageni wako ambao unawatarajia kwenye sherehe. Kama umependa video hii, basi comment hapo chini, sema nimeipenda, lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata video nyingi zaidi, kuona video nyingi ambazo tunaposti kwenye channel yetu. Karibu Engineer Cleaning Service, karibu jipatie dondoo za usafi.